Jipendekeze kwa Allah, kila unachokitaka kitakuwa. Maisha ya dunia si mema, ukiyavamia yatakutema. Maisha ya dunia si mema, ukiyavamia yatakutema. Hebu tekeleza amri zake na uwache makatazo yake, usimsahau na kipenzi chake, yale yote alotuongoza na kuwacha yale yote yeye aloyakemea. Hiyo ndo njia sahihi kufuzu akhira na dunia. Kila siku mtaje sana Allah na wake nabii, wallahi moyo utatulia na matamanio ya dunia. Utajaaliwa kinaya, hekima na subira bora. Ukipata ukikosa, ho wewe kwako ni sawa. Utajaaliwa kinaya, hekima na subira bora. Ukipata ukikosa, ho wewe kwako ni sawa. Hebu jipendekeze kwa Allah, kila unachokitaka kitakuwa. Maisha ya dunia si mema, ukiyavamia yatakutema. Maisha ya dunia si mema, ukiyavamia yatakutema. Kuna swala za kablia na baadia, istikhara, duha na ishraki pia. Swala za usiku usijejiachia, zina siri kubwa ndugu yangu, nakwambia. Kuna suna moja ni bora mno kuliko dunia na vilivyomo, ukiunganisha na kisomo maajabu tajiona. Kuna suna moja ni bora mno kuliko dunia na vilivyomo, ukiunganisha na kisomo maajabu tajionea. Hebu jipendekeze kwa Allah, kila unachokitaka kitakuwa. Maisha ya dunia si mema, ukiyavamia yatakutema. Maisha ya dunia si mema, ukiyavamia yatakutema. Ibada hizi zikidumishwa, hakuna kitakachokushughulisha. Hiyo ndiyo siri ya maisha ya duniani na akhera. Ukitaka utajiri ndugu yangu utaupata, tena sijefanya pupa, muda ukifika Mola atakupa. Sifa ya sisi binadamu, vitu vingi twavitaka haraka, kumbe Mola ndiye ajuae muda sahihi wa kutupa. Ukitaka utajiri ndugu yangu Utaupata na sijefanya pupa, muda ukifika Mola atakupa. Sifa ya sisi binadamu, vitu vingi twavitaka haraka, kumbe Mola ndiye ajuaye muda sahihi wa kutupa. Hata kama hujapata duniani, muhimu ni siku ya akhiri. Tambua dunia ni jela kwa muumini na ni pepo ya kafiri. Hata kama hujapata duniani, muhimu ni siku ya akhiri. Tambua dunia ni jela kwa muumini na ni pepo ya kafiri.